Hiyo nitumie nafasi hii pia kuambia Young Africans kwa sasa hivi ni timu kubwa, mambo ya ajabu, mambo ya kutafuta trending news, mambo ya kutafuta kiki wayaache, kwa sababu ni tukio ambalo haliingia akilini hata theruthi, kwa sababu hivi unawezaje basi kulitoa Avic Town Kigamboni kulipeleka hadi Bunju, Mo Arena, Mo Simba Arena? Kwa sababu gani? Na waandishi wa habari waliwapanga kabisa kwamba sisi tunaenda Mo Arena Stadium. Ni tukio la hovyo na la kutafuta trending news. Waachane na matukio kama hayo. Young Africans mboni timu kubwa, matukio kama hayo wawaachie wadogo zao, Singida Black Star ama hizi timu zingine zilizodhaminiwa na GSM, lakini sio Young Africans. Waishi kwenye ukubwa wao kama Simba Sports Club, sio kutafuta trending news, sio kughairisha ghairisha, kutia vidosari dosari, dabi isichezwe mpaka mwisho wa picha. Wanalalamika hata mashabiki wao wa Young Africans wametoka sehemu mbalimbali, hasara kubwa wamepata. Leo hii wanawatia katika huzuni kubwa kwa mambo ya hovyo kabisa walioyafanya. Sijasema hilo, lakini nimesema waachie timu ndogo. Singida ni miongoni mwa timu ndogo, haiwezi kuifikia Simba wala haiwezi kuifikia Young Africans. Yanga sio kutafuta trending news kwa sasa hivi, waachie Singida. Sababu kuu ya wao kuhitaji hivyo ni nini? Hilo itabidi ulifahamu. Je, kwa ajili ya dabi au kwa ajili ya kitu gani? Sio hilo tu, wamesema wanahitaji hata pointi 3. Hivi utawezaje kupata pointi 3 kama kwenye huo mchezo husika wao wanadai wamefika uwanjani? Je, hapo uwanjani ili upewe pointi 3, refari alikuwepo, kiongozi wowote wa TFF alikuwepo, kiongozi wowote anayesimamia hiyo mechi alikuwepo? Sababu sheria, ili upate pointi 3 halali kupewa pointi 3 kama mpinzani hakuja, lakini lazima wale viongozi husika wa kusimamia hiyo mechi wawepo uwanjani, wawe wamejiridhisha kwamba mpinzani wao hii timu hawakuja, basi ndo unapewa pointi 3. Unadai pointi 3 shehe wangu, wakati wapinzani hawakuja, viongozi wanaosimamia hiyo mechi hawakuja. Nini maana yake? Wanataka mseleleko kwenye ligi? Hamna kitu kama hiko, na hawatoweza kupewa pointi 3, na tarehe husika ikipangwa lazima wataingiza timu uwanjani. Mimi nipo, wewe upo, ndugu yangu Godson. Ya, unajua Young Africans wanajifanya wapo juu ya sheria. Ifike wakati bodi ya ligi, TFF kwa ujumla, kusiwe na timu iliyokuwa juu ya chombo kinachosimamia haki na sheria ama TFF kwa ujumla. Hili ni pigo, na naomba viongozi wa TFF wasimamie haki, wasimamie kanuni na sheria. Mwenye haki apewe haki yake. Kama sisi Simba Sports Club tuna kasoro, tupewe adhabu.